Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Naitwa Onesmo Lemhumwa, ni mwanasheria lakini pia natoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Ni mtandao unaojumuisha mashirika mbalimbali yanayotetea haki za binadamu ikiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambapo marehemu Dr.
Wale ambao hatujala sahani zipo, tafadhali tusogee tupate chakula.
Jesse mpaka mauti unamkuta alikuwa bado ni mjumbe wa bodi katika shirika hilo. Kwa hiyo kwa ujumla marehemu Dr. Jesse ni mwanasheria mzuri wa muda
Ninyi watoto wa shule kuweni wabunifu, angalieni kwenye kivuli sehemu yote, simameni.
mrefu. Amefundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mpaka mauti unamkuta amekuwa akifanya kazi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mwalimu wa sheria. Lakini ukiacha tu kwamba akiwa mwalimu wa sheria amekuwa ni mtetezi mkubwa sana wa haki za binadamu kwa kupitia taaluma yake ya sheria.
Tafuteni kwenye kivuli sehemu yote. Tafadhali mnaotoa chakula ongezeni spidi, sahani zipo kwa wale ambao hawajala, tafadhali tupate chakula.
Amekuwa ni mwalimu mzuri sana wa haki za binadamu na amefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na mashirika yanayofanya haki za binadamu hapa Tanzania kama Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na mashirika mengi yote ambayo yanafanya kazi za utetezi wa haki za binadamu ikiwemo Tanganyika Law Society katika maeneo yale yote ambayo yanahusu masuala ya haki za binadamu.
Tukaze mkono jamani, waandaji wa chakula, tuongeze spidi.
Ni mwanachama wa Tanganyika Law Society, ni wakili.
Mama, chukua sahani, tembea.
Kwa hiyo kwa ujumla kama taifa tumepoteza mtu ambaye alikuwa yuko mstari wa mbele sana kutumia taaluma yake ya wanasheria, lakini pia taaluma yake ya mwalimu wa chuo kikuu kueneza haki za binadamu. Tunapozungumza haki za binadamu, kuna njia nyingi sana za kueneza haki za binadamu. Kwa mfano sisi tunaofanya kazi za uenezi na utetezi wa haki za binadamu kupitia mashirika yetu, lakini pia tunao walimu wa vyuo vikuu ambao wanatumia taaluma zao, wanaandika vitabu vingi, na marehemu ameandika vitabu vingi vya haki za binadamu. Amekuwa ni mwalimu akifundisha masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo na tunapozungumza amekuwa akifanya miradi mingi sana. Ni mtu ambaye amekuwa akitumiwa na serikali na sekta mbalimbali kwenye inapokuja swala la sheria na haki za binadamu.
Kwa yule ambaye hajala chakula bado kipo, pleti zipo, tafadhali tusogee kupata chakula.
Kwa mfano Tume ya Haki za Binadamu amefanya kazi nyingi sana katika Tume ya Haki za Binadamu, katika Wizara ya Katiba na Sheria. Nadhani mpaka mauti unamkuta baadhi za kazi alikuwa anazifanya zinazohusiana na masuala ya utawala wa sheria, access to justice na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wote kama sisi ambao tulipata kuwa wanafunzi wake, lakini baadaye tukaja kufanya naye kazi pamoja, tunasikitika sana kwa msiba huu wa ghafla ambao umemkuta ndugu yetu na mwalimu wetu na mtetezi mwenzetu Dr. Jesse ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tuna matumaini kwamba tutaendelea kumtumia, lakini bahati nzuri ama mbaya tuseme Mungu amemuita. Na sisi kama binadamu njia yetu hiyo ni moja. Mungu anapokuwa amempenda mtu hawezi kujua ni nini amekizuia kingine. Kama binadamu tunapaswa tuwe na roho mbili siku zote, tuwe tuna roho ya kushukuru wakati mwingine jambo lote linapokuwa limetokea liwe baya au zuri.
Bado tunapokea pole
Mazuri ambayo marehemu amekuwa akiyafanya ya kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinamfikia kila Mtanzania, haki za binadamu zinawafikia wanafunzi wote, lakini pia kuhakikisha kwamba kama yeye alivyokuwa mtaalamu wa masuala ya sheria, basi wanafunzi wote wanapata kile wanachostahili.
watu wa chakula. Mara baada ya watu wao, naomba zoezi la chakula lifungwe.
Mungu amlaze mahala pema peponi ndugu yetu mtetezi mwenzetu Dr. James Jesse.